Chague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono ya
Welcome to our today's episode. On this episode, we will be dealing with painting. Join me, Bevelyn Otari, as we get to know what painting entails. And this is Chapa Kazi Mtaani. Welcome to our today's episode. I'm glad to do this thing because you know women tunapenda designs and painting is all about design. So you can briefly introduce yourself and tell us the kind of business that you're in.
Okay. Okay, my name is Kennedy Kakai. Nimeventure kwa kupaint rangi na design, bado nachora, as in vitu zote na kudecorate ndio nafanya. Yeah.
So how did you, umesema unachora, una decorate, you are majored on painting. So how did you start? Uliamuaje kuanza hii kazi ya kupaint?
Okay, hii kazi kuna rafiki yangu nilimwona akiifanya, so ikanivutia, lakini hata nikiwa shule bado nilikuwa nachora, nilikuwa napenda vitu za kudecorate sana. So ndo wakati nilimaliza high school nikajifunza hii kazi. Yeah.
So all together you love art.
Yeah, I love art. Yes.
So maybe you went to a specific school that they taught you painting, ama maybe vile umesema uliona tu mtu akichora, huyo mtu mwenyewe akakufunza, ama ulilearn tu na macho?
Okay, nililearn tu na macho, sikuenda shule, lakini story ya art na kuchora, juu iko so technical, kuna mtu ambaye alikuwa expert alinifunza. So nilikuwa najifunza kidogo kidogo kwake, mpaka nikaweza kumanage peke yangu. Yeah.
Unajua watu wengi wanajua only basic type of paint like water paint. So maybe you as an expert in this field unaweza tuelezea what are the other types of paint that you people use?
Okay, kuna mingi. For example, kuna interior na kuna exterior. Interior ni za ndani, exterior ni za nje. So the difference between exterior na interior, utapata ile exterior kuna kitu imeongezewa iweze kuresist weather. Yeah. So unajua ndani hakuna weather conditions zenye ziko na. So alafu utapata kuna kama roof master, hiyo ni specific ya kupaint roofs. Yeah. Alafu tukikuja kwa exterior bado kuna inaitwa permaplast. Ni za nje zote. Alafu ndani kuna rangi za ndani bado. Yeah.
Za ndani ni kama gani?
Okay, za ndani, for example tuingie Crown. Utapata kuna cover mat, hiyo ni type ya undercoat. Upande wa emulsion. Emulsion, nikisema emulsion ni rangi zote za maji. Alafu nikisema, alafu tutakam bado kwa rangi ya mafuta. Si unazielewa za mafuta? That is very common. So bado kuna undercoat ya mafuta. Kama tukikuja Crown bado tuko na undercoat zao. Tukikuja Duracoat tuko na undercoat zao. Na Duracoat bado iko na economy yake inaitwa Basco Paints. Yeah. Na kuna economy paints bado. Economy ni kama Orion. Hizo ni zile ziko lower standard kidogo. Lakini hatu advise watu kutumia rangi ya Orion. Tu advise watu kutumia rangi ya Crown because it's the best quality. Then
That was the next thing I was going to ask you, you as a painter, what paint will you advise somebody to go and take? Akuje kitu yenye akieka kwa ukuta yake ita last, something that itamserve for a very long time. I think you've answered that question for me even before I asked. So maybe you can tell us like
the best paint, nitarudilia tena. Crown is the best. Then tuko na Duracoat, hiyo ndo number 2.
Alafu hizo zingine ni economy. But tuna advise mtu kama anataka kupaint, even though Crown ni very expensive, ndio watu wengi hutoroka wanaenda kutumia Duracoat na Orion, lakini Crown is the best.
Because it will last. So you as a painter, kuna some people love painting outside their houses na wengine wanataka tu wakipaint ndani ni ndani. So what colors will you advise mtu mwenye maybe they love too much decoration? What colors will you advise a paint nje na maybe ndani?
Okay. Kila mtu kuna rangi anapenda, si ndio? So kama tajiri amenipea kazi, anataka nimpaintie nje, siwezi mchuzia color. Yeye ata choose color, alafu mimi nichukue hiyo rangi nipake. Juu naweza mchuzia color, mi napenda hiyo color lakini haipendi. Naweza kuwa napenda black but yeye anapenda orange. So siwezi mchuzia color. Unless, but kuna wale matajiri huwa wanatuambia mi sina color naweza paka. So anakuambia kaa fundi umchuzie color, lakini inakuwa ngumu, huwa hatukubali. Yeah.
So you as a painter, there are challenges that you face. Mostly I'll ask health-wise because hiyo oil paint mnasema, I know it has petroleum inside and petrol is somehow harmful kwa tutasema kwa mapafu. So challenges zako zimekuwa nini kwa kiafya katika kazi hii?
So, kiafya, sometimes unapata uko job, juu umenini rangi ya mafuta sana ama ile ya maji silk, unapata unasikia kizunguzungu. Na for example uko juu, una paint juu, unaweza anguka. Yeah, hiyo ndio challenges zenye kiafya tunapatana nazo kama una paint. Yeah.
So what are the remedies?
Okay, tunaadvisiwa tunakunywa maziwa kila jioni. But unapata sometimes hauna hiyo do ya kunywa maziwa kila jioni, so inabidi tu umekaa hivyo. Yeah.
So people have, kuna watu nyumba wako na nyumba tayari, but they want you to repaint their houses. So how do you treat a wall that has never been painted and a wall that imepaintiwa but it needs repainting? Do you remove the old paint ama labda kuna kitu maybe mnapaka? You can tell us because you're the expert here.
Yeah. Ni ukweli, naanza kujibu ya pili. So for example tumepata a wall that already ishapaintiwa. So hatutatoa ile rangi ilikuwa. Kitu tutafanya, tuta apply undercoat juu yake. So undercoat kuna cover mat, ile nilikwambia ni ya Crown. Na bado kuna Duraplast. Duraplast ni ya Duracoat. Yeah. So nikisha apply undercoat, the first coat, the second coat, now I'm ready to introduce my new paint. Yeah. Alafu uliniuliza kuhusu a new house. So nimepatana na nyumba mgeni, saizi tuko na teknolojia mpya. Kitambo kuna vitu hatukuwa tunafanya, saizi kuna vitu kaa skimming zimekuja kwa industry. So nikipatana na nyumba mpya, nita apply skim. Nitafanya skimming kwanza. Before skimming nitapaka undercoat kote. Nikishamaliza kupaka undercoat, nitafanya skimming. The first coat nisugue na sandpaper. Tena ni apply the second coat, nisugue na sandpaper. Then ni apply undercoat for the last time. Nikisha apply undercoat, now nita introduce silk. Rangi ya silk ni emulsion, yani maji. First coat, second coat. So second coat ndio itaniambia kama nita apply the third coat, of which huwa tunatumia tu second coat itakuwa imeshika. So kaa imeshika, sitaweka third coat. Yeah.
So kulingana na the different rooms ziko kwa nyumba, sometimes people will not want to have their whole house like this one, all white. And unajua living room ni place yenye so many activities go there. So I believe like if you paint here black, kutakuwa na some bit of darkness, hakutakuwa that bright. So like pia nyinyi kwa painting kuna hiyo juu kama mafundi wanasemanga sitting room unaweza weka dirisha kubwa because they need too much light. So maybe pia kwa painting kuna hizo principles mna observe when you're painting the houses.
Yeah. By the way, acha nikuambie, hii nyumba haijafanyiwa finishing. So vile unaiona white, bado kuna rangi ingine itakuwa applied. Even though tunaweza amua kuiacha white, lakini hatutaiwacha hivyo. So kuna unaweza amua udesign rangi yako. For example, kama ni hiyo lighting unataka kwa nyumba, kuna type of paint unaweza apply, itakuprovidea the kind of light. Kama hutaki too much light, unaweza tumia like zile dull colors. Yeah, utatumia zile dull colors, hautapata too much light in the house, eh. Lakini kama unataka light kwa hiyo room, kuna bado the type of paint unaweza tumia ina light.
Yeah, itasaidia nyumba kupata light.
So apart from yenye umetuambia hiyo undercoat, hizo macoat zote zenye una apply and coming back to the lighting of the rooms, so what are the other principles that you observe when you're painting a house or even before painting a house?
Okay, kuna principles huwa tuna observe. For example, lazima ni maintain usafi. Juu rangi ni kitu safi, so haiwezi patana na vitu chafu. Itaharibu kazi, alafu itaharibu kazi yangu na kama nilikuwa nimeelewana ya kitu kama hiyo. So kuna vile nyumba ikifanyiwa finishing na fundi wa mawe, anaacha kama amepiga plaster. So mi natafuta scrubber na sandpaper, then nitatoa vitu zote ambazo hazihitajiki kwa ukuta, ndio ni apply paint. Siwezi apply paint, siwezi kuja na nianze ku apply paint ya.
Maybe another principle.
Another principle, maybe upande wa kulipishana kazi. Ehe.
Before we get to that, like maybe unaweza tuambia, unajua kuna mtu ajui, ukipewa nyumba kama hii, maybe unafaa kupaka rangi kuanzia chini ukienda juu, ama unafaa utoke juu ukikuja chini.
Okay, so unafaa kupaka rangi kutoka juu ukienda chini. Reason being, ukipaka rangi huwa inatiririka, inamwagika. So ukipaka kutoka juu itatiririka, ukienda kufika chini utaipata ikiwa imefika chini unaipaka. So ukianza chini ukipanda itamwagika na itaenda kwa floor. So hiyo ni principle ingine tunaangalia.
So that also means that you also do the ceiling before you come to the lower part of the room.
Yeah. So hiyo inamaanisha tunaanza na ceiling kwanza, ndio sasa tuingie kwa ukuta tukishamaliza ceiling. Yeah.
So nikiangalia around this place, kuna also some tiles on the walls. You also the person who has designed that?
Okay, mimi ni designer na design vitu mingi, but in this house sija design tiles. Nimefanya tu kazi yote ya painting na yeah, only painting.
So maybe unaweza tuambia kwenye umedesign vitu kama tiles, what do you observe?
Okay, what do I observe? Okay, vitu tunapatana nazo ni maybe mwenye hiyo nyumba anakuuliza which type of tile ama color gani itakuwa poa, itaendanisha na rangi yenye tutakuja kuapply kwa hiyo nyumba. So unamchagulia, unamwambia kwa jikoni kuna tile yenye imedecoratiwa maybe for example na maua fulani, kwa choo hivyo, bedroom hivyo hivyo.
Maybe difference ya tiles ya chini na ya wall, maybe kuna difference?
Yeah, kuna difference hata in size. Ukiangalia size utaona ya chini ni kubwa sana kuliko ya wall. Yeah.
So you can also tell us, how do you painters price your job? Mnalipwaje? Maybe mnalipwa kama mafundi kila siku, ama wewe nikikuja nina nyumba nataka sasa unipaintie, how do you price? Unaniambia maybe unataka kulipwa hivi na hivi. Do you maybe you purchase your own paints? Mi nakwambia tunataka pink, nataka hii na hii, you go get them for me, ama maybe njia gani wewe unatumia kuprice kazi yako?
Okay, kuna njia kadhaa. For example, kuna mtu anaweza kuwa ameshika nyumba fulani, ameniita nimfanyie kazi, so ni ameniemploy. So hiyo kazi sio yangu. So every day atakuwa ananilipa 1200 kila siku. Alafu kama nimepatana na mwenye nyumba akaniambia anataka kunipea contract, so nitaangalia. For example, nyumba za kisasa, ghorofa of course, nda charge between 200,000 kazi ya nje na ndani yote kumaliza.
That is per house, 200,000.
Yeah. No, ni nyumba ya kisasa. For example, nyumba kama hii, nyumba kubwa ya ghorofa. Lakini ina depend na size ya nyumba. The lesser the size, pesa inakuwa kidogo. Juu lazima niweke profit yangu hapo, sitafanya hiyo kazi peke yangu. For example, nita introduce kama mafundi wengine wanne na watu wengine wa mkono. So kwa hiyo 200,000 yenye nimelipisha, naweza baki na around 60,000 kama profit yangu imeingia kwa mfuko.
That it's a very good job. So what can you tell people are the benefits of your job?
Okay, benefits of my job ni mingi, of course. Nalipa bills zangu hapa, shule, wajua nataka kujoin campus na kuna ile school fees nahitaji kulipa. So nikipiga hii hustle, I believe by around May nitakuwa nimefikisha do yenye nataka. Nataka kujoin campus. Yeah, kuna course nataka kufanya. So hii job itanilipia vitu kama hizo. Alafu nakula hapa, nalipa rent hapa, juu niko na kwangu. So mi naweza sema hii job imenisaidia vitu mingi. Yeah.
Okay, maybe Ambia mtu ambaye hafanyi kazi, kijana kama wewe, amemaliza skuli, yeye anaona sasa hapo ndiye amefika, hataki kuendelea. Maanake wewe uko kazi, unajua tunasemanga ukienda job ushike pesa, watu hawataki masomo tena, lakini wewe pesa umeishika, lakini bado unataka kwenda shule. So what is the kind of advice you'll give to somebody maybe mwenye hana kazi na labda hataki kufanya kazi, na labda mwenye amemaliza skuli lakini yeye anaona heri afanye kazi, hataki kurudi shule kusoma?
Okay, mimi naweza mwambia ajizoeshe kufanya kazi. Haijalishi ati hata kama amesoma amefikia wapi, lazima afanye kazi. Kwa sababu usipofanya kazi, utashindwa kulipa rent, utashindwa kukula, alafu utajikuta umeanza kuingilia vitu kama wizi. So na vitu kama hizo zinadiscouragewa kwa community. So mi advice kila mtu mwenye amekaa mtaani, kila kijana, mtu yoyote mwenye amekaa tu mtaani atafute kazi afanye. Kazi yoyote tu, si lazima ikuwe kazi ya rangi, any job yenye anaweza fanya, so long as amepata amelipwa mwisho wa siku. Yeah.
So you also told us huwa unachora. So kuchora yako maybe ni maybe wall hangings hivo, ama labda if I have something I want to draw, because nowadays people go crazy with the designs and everything. Maybe I want something to be drawn on my wall. Can you do that? And maybe utatuambia at how much, kwa sababu maybe somebody is watching you and they would like to get to you. So that maybe we do it at how much? What are the different types of painting styles that you can do?
Okay. Okay, kile naweza sema hapo, ina depend naenda kuchora nini kwa ukuta. Juu vitu mingi zinachorwa. Hiyo ndio italeta cost. Ukuta inatoshana aje na nataka kuchorwa nini. So nikishaona hivyo ndo naweza lipisha, naweza mwambia price. Lakini before sijaona siwezi sema price. Nachora vitu mingi. Sasa kisasa, teknolojia ya kisasa, watu kwa nyumba zao wanataka wachorewe kwa ukuta. Unakuta sitting room, decoration yake anataka ifanywe na drawings. Then unapata for example mashops, mtu anataka kuandika maybe in clinic, the word clinic, so I draw that, nalipisha. Yeah.
Maybe you can approximate for us.
Okay, for example, just to write the word clinic, hiyo naweza charge around 400 bob. The word clinic. Yeah.
So hapo awali umetuambia kuwa hii kazi main yako kubwa, aim yako kubwa sana ya kuifanya ni to raise your fee. But maybe there's something else that pushes you to wake up every day kuja job ufanye painting. It is a tough job because it involves much of the physical. So maybe ni nini hiyo inakupush kila siku uamke kuja ufanye hii job?
Okay. First of all, hii ni kitu napenda kufanya sana. Nilikwambia nikiwa shuleni nilikuwa napenda kuchora. So ni kitu iko kwa damu yangu. Hata kama inachokesha, nitasweat pale nje, huwa naifanya nikiwa nimefurahia juu ni kitu napenda kufanya. So alafu tena unakuta familia yetu watu wengi hupaka rangi. So ni kama iko kwa. So mi nime upgrade zaidi yao kiasi juu niko na new technology ya kisasa, nafanya skimming, nafanya drawings zenye hawafanyi au wanatumia the old technology. So hapo ndio nawashindia. Yeah.
So on a light note, if you are not doing painting, what else could you do?
Okay, film. Hiyo ndio naenda kusomea campus. Yeah.
So what do you love about film?
Okay, napenda kudirect, na direct movies and songs, lakini songs sio sana sana. Plus again, I want to become an actor. Yeah.
So you've directed something before?
No, nimekuwa on set but behind the scene. Behind the scene. Shule fulani iko Nairobi inaitwa Prince Camp ama Talanta Institute. Yeah, ndio nataka kuijoin. Yeah.
Because you being a painter, lazima kuna kitu ya ujenzi kidogo kidogo unajua. So this one umeniambia inaitwa gypsum. What is that? Because mi nikiangalia inakaa tu ni mawe imechongwa ikatoa design fulani. So what is gypsum?
Okay, hii sio mawe. Gypsum ni filler. Kuna types of filler, for example kuna gyprock, hiyo ni filler. So wakachukua filler, then wakachukua cotton, wakaweka filler katikati, wakaiseal na cotton both side. Then wakaiacha ikauke, ikaform gypsum. So gypsum ikakuwa form of wood, inaapplywa kama ceiling. Yeah. So that's the new technology of wood inaitwa gypsum. Of which ni mzuri kuliko wood za kitambo juu ukiapply filler ya gypsum inashika na haiwezi achana, haiwezi crack. Yeah.
So is it possible for your gypsum umeniambia to carve? Because nikiangalia hii hapa iko somehow carved na hapa pia it is not all straight, kwa corners iko carved. So it is, ni design tu ya trick ya mafundi in your own designing thing, ama hiyo mbao it is able to, you can carve it?
Yeah, it's possible to carve because anaikata na msumeno. So for example, ukipata place kama hii vile imekaa vivyo, anakata kadogo, anakakunja, anakata kadogo, anakaunganisha, anakakunja mpaka anapata curve yake yote. Yeah.
So nikiangalia different parts of the house, kuna place yenye you can just come, kuna place yenye ni wooden, kuna zingine ni metallic, so kama hii ni metal. Is it the same paint that tutatumia kwa wood ndio tutatumia kwa metal?
Okay, kila material, for example wood na metal ziko na their type of paints. For example, this hii ni metal, tunatumia gloss ndio isi rust, inaitwa super gloss. So tunatumia gloss tunaweka hapa hivi ndio isi rust. Juu tukitumia emulsion ita rust. Yeah.
Okay, and what of wood?
Okay, wood bado unaweza paint hiyo haina specific, unaweza paint both gloss na emulsion. Yeah.
So you told me you also fix windows and you are the one who've done windows in this house. So maybe you can take us through the process of fixing a window and ni nini unahitaji na maybe the different sizes of glasses.
Okay, kitu nahitaji ni kupima kwanza hizo frame za dirisha. Nikishapata measurement zake nitaandika, then nitapeleka kwa hardware, watanikatia hizo pieces za glass ndio. Then nahitaji turpentine, hiyo ni ya kumix putty, juu nitatumia putty. Then nitahitaji glass cutter, ni ya kukata glasses, yeah, na silicone. Yeah.
So for you, if you compare painting and the fixing of glasses, kwako ni gani inalipa sana?
Oh, painting ndio inalipa sana juu fixing of glasses ni kitu inamalizika haraka. Yeah.
So you'd advise somebody to go for painting instead of hizo zingine ambazo wewe mwenyewe unafanya, kwa sababu you do a lot of things. So maybe ni gani ambayo wewe una prefer sana?
Okay, mi nita advise mtu afanye painting, but bado fixing of glasses iko bado ndani ya painting.
Okay.
So si ukienda kulipisha nyumba itakuwa included hapo hivi.
How is that? Okay. Kwa hivyo utakuwa unakula upande zote mbili. So maybe unaweza tuonyesha hiyo mbao ambao ulikuwa unasema inapaintiwa gani, kwa sababu pia wood ni tofauti. So unaweza tuonyesha hii mbao, ama hapa labda mko na mbao tu moja, pia unaweza tuambia hiyo mbao ni gani na ni paint gani mlitumia kuipaka.
Okay. Sasa tuko na type of woods na kila type of woods tuna apply different type of filler. For example, tukipatana na wood kama hii kwa mlango inaitwa mahogany. So tukifix tuta apply mahogany filler. Then after tumeapply filler tutapaka sasa rangi, rangi yake inaitwa clear varnish. Clear varnish. Yeah. So nitaweka clear varnish coat ya kwanza, niache ikauke, alafu niweke coat ya pili, itakuwa sawa. Itakuwa.
So nikiangalia zile tiles ambazo ziko kwa hii nyumba, kama hizi hapa ziko na a bit of a cool color, but tukiingia hapa, I guess hii ni washroom. Tukiingia hapa nikiangalia tiles ambazo ziko hapa, they are colorful, ziko decorated. So maybe hapo kwa kuweka tiles pia kuna venye mnazingatia hii room inataka tiles cool, hii room inataka vitu ziko decorated, ama ni venye mwenye nyumba anapenda?
Unazingatia hiyo. For example, sitting room lazima ikuwe attractive juu kila mtu anaangalia pale, anafika pale. Lakini toilet hatuangalii tile sana ati ikuwe smart ama nini. Una apply to any type of tile. Si lazima ikuwe colorful juu ni choo. Yeah.
This one is, it is, hii inakaa ni kama inafaa kuwa sitting room.
Utakuta kama mtu ana hiyo pesa. So kama mtu ako na pesa ya kutosha, anaweza apply vitu mzuri kila mahali. So lakini pali sisi tunazingatia sana ni sitting room, jikoni na dining. Hiyo ndio place unapata tiles zimewekwa kule ziko so much attracting. Yeah. Okay. Now tukikuja upande wa roof, kwa quotation una advise mdosi atumie Decra. Juu ina last long, alafu at least hata price yake ni affordable kiasi. Alafu wakati ishaekwa, Yeah.
Ile ndo Decra.
Wakati isha applyiwa imewekwa juu, ikikaa some years, of course unajua hakuna kitu huwa inadumu milele. Inaweza anza kufade kiasi. Bado hautaitoa uitupe. Utaita fundi wa rangi, ata apply Roof Master, hiyo ni type of paint, inakuanga ya roof specific. So atakupakia Roof Master, itakuwa tena smart. Yeah.
Are they just in a specific color? 'Cause hizi not zote ni ziko in, this is maroon. So maybe labda kuna color tofauti tofauti.
Yeah, yes, of course. Kuna over seven types of colors. So ni wewe utachagua yenye unapenda. Ukitaka blue iko, ukitaka red ndio hizi, ukitaka grey ziko. Yeah.
So nikiangalia ile ambayo iko juu yetu, it's a bit of transparent. So hii inawekwa upande gani wa nyumba?
Okay, unapata hii haina mahali specific ati inawekwa upande wa nyumba, lakini unapata kwa roofing yako, at least unaiapply kiasi, ndio wakati mwingine kuna giza, ina light inakuja ndani. Yeah. Okay, tuko na pillars hapa. Hizi tumepaka red oxide. Lakini apart from red oxide unaweza paka any color, any paint, lakini ikuwe Permaplast, rangi ya nje.
Okay, so tofauti ya rangi ya ndani na nje ni gani?
Oh, haina tofauti kubwa. Tofauti ni ati ya nje imewekwa vitu fulani inaisaidia kupigana na weather conditions kama jua na mvua. So ikichomwa na jua sana haiwezi fade na ikinyeshewa haiwezi toka. Yeah.
Thank you so much for your time. Tume appreciate. As we always say, Chapa Kazi is a show that it educates you on different types of jobs that you can do, as long as it is legal and it earns you a living. I am Beverly Notari, and this has been the Chapa Kazi Mtaani.